Wa West TV.
Afrika. Ishu kubwa nchini Tanzania ni kuhusu performance ya klabu ya Simba, performance pia ya klabu ya Dar Young African, huku wengi wakiwahusisha miamba hawa wote wawili msimu huu kufanya vizuri mpaka hatua ya fainali klabu bingwa barani Afrika. Wanasema kama sio Yanga basi ni Simba, lakini kama sio Simba basi wote wanaweza kukutana katika hatua hiyo ya fainali klabu bingwa barani Afrika. Hii ni mada kubwa ambayo tunakwenda kuichambua muda huu. Tuandikie pia maoni yako katika sehemu ya comment. Wewe unafikiria nini juu ya hili? Inaweza ikatokea au inaweza isitokee? Lakini pia kwa nini inaweza ikatokea na kwa nini inaweza isitokee? Na moja kwa moja katika msimamo wa klabu ya Simba, katika kundi la klabu ya Simba, kundi B, klabu bingwa barani Afrika, Simba alikuwa nafasi ya pili mara tu baada ya ASEC Mimosas ambaye yeye tayari kashafuzu katika hatua ya robo fainali kuwa na alama zake 11, lakini Simba yeye kuwa na alama 8 mpaka sasa, huku Galaxy akiwa na alama 4, lakini pia Wydad Casablanca yeye akiwa na alama 6. Lakini kwa upande wa klabu ya Yanga tunaona National Al anaongoza akiwa na pointi 9, Yanga yeye akiwa na pointi 8, Belouizdad yeye yuko pale akiwa na alama zake 8 pia, lakini pia wa mwisho ni Medeama yeye akiwa na alama zake 4. Huu ndio msimamo wa makundi yote mawili kwa klabu ya Simba na kwa klabu ya Dar Young African. Mtazamaji wa chaneli yetu, unafikiri kuna kutoboa hapa kwa klabu ya Simba? Unafikiri kuna kutoboa kweli kwa klabu ya Yanga katika hatua ya robo finali, nusu finali mpaka finali? Tuandikie pia juu ya hili. Lakini pia kwa upande wa klabu ya Yanga, licha ya kuwa bora sana msimu huu, wengi wanaipa nafasi kwamba anaweza kafika katika hatua kubwa ambazo hazijawahi kufikiwa katika nchi yetu. Je, ni hatua ya nusu finali au finali? Ngoja tuone. Huyu ni Yanga ambaye msimu uliopita yeye aliweka rekodi ya kuingia katika hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika, na msimu huu yuko vizuri, anazidi kupeleka moto huko katika klabu bingwa na tayari kashatinga katika hatua ya robo fainali. Tuendelea kuwa pamoja na sisi, usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe ili kwanza kujipatia habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Asante na nikutakie siku njema.